Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, ni matumaini yangu kwamba umzima tena buheri wa afya kabisa. Na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi hii kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Sema amen. Ebane, right now Middlesimba yuko nea. Unaweza kumwambia rafiki yako ama rafiki yake kwa Middlesimba muda huu yuko nea, asipitwe na kile ambacho kinaenda kuhappen this time. As you all know that watu wengi sana tumekuwa na desturi hii tunaweza tukaita kasumba ya kusherehekea mifano ya siku zetu za kuzaliwa, yani siku yako ambayo inafanana na ile siku ambayo ulizaliwa, basi mtu anasherekea. Kwa nini anasherekea? Ni kukumbuka ile siku ambayo aliletwa duniani na mamake kutoka kwenye tumbo la mamake. Leo hii tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2019, mtoto wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz. Hapa mtoto ambaye namzungumzia ni Latifa Nasib Abdul Juma, ambaye pia ni mtoto wa mjasiriamali na mfanyabiashara kutoka huko nchini Uganda, anamzungumzia Zari the Boss Lady. Leo hii anasherehekea mfano wa siku yake kuzaliwa, anatimiza umri wa miaka 4 tangu azaliwe. Hongera sana Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kwa kuweza kumfikisha mtoto wenu hapa. Na imani bila malezi yenu wote wawili, basi huenda mambo yangekuwa mengine. Sasa hivi huenda angekuwa mtaani, anatangatanga, angekuwa wapi, lakini kutokana na malezi bora kabisa na murwa kutoka kwa Zari the Boss Lady ambaye ni mama wa mtoto pamoja na Diamond Platnumz, that's why up today unamwona Tiffah yuko hapo. Sasa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wameweka tofauti zao pembeni na kuamua kumtakia wote kwa pamoja mtoto wao maisha marefu. As you know, hakuna mzazi ambaye hampendi mtoto wake. Diamond Platnumz anampenda sana Tiffah, pia na imani Tiffah anampenda sana babake, anamzungumzia Diamond Platnumz, pia anampenda sana mamake, mtu ambaye anakaa naye huko nchini Afrika Kusini. Kutokana na sababu za hapa na pale, kuna kipindi maneno yalikuwa mengi sana kwamba kuna tiftifu ambalo kiukweli tunaweza tukaita vita maji maji ilikuwa inaendelea kati ya Diamond na Zari, lakini this time wameamua kuweka tofauti zao pembeni na kuamua kumtakia kwa pamoja wote, kwa upendo wote, kwa moyo wote, kumtakia maisha marefu mtoto wao, namzungumzia Princess Tiffah. Nitegemee pia Tanasha Donna Oketch ambaye atakuwa mama wa kambo wa Latifa Nasib Abdul, pia naye amtakie bana maisha marefu Princess Tiffah. Ila Diamond akimtakia maisha marefu mtoto wake ni sawa na Tanasha Donna pia kumtakia maisha marefu Princess Tiffah. E bana, unahisi nini kitatokea kama Tiffah akikutana na Tanasha Donna? Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walimpata huyo mtoto wao, namzungumzia Princess Tiffah, ilikuwa ni Agasti 4 mwaka 2015. So up to date mwaka 2019 anatimiza umri wa miaka 4, sio mchezo. Ameanza kutosha tosha, asianze kunyemelewa na wale wataalamu ambao wanajua kupita na watoto wa watu. Unajua kuna watu hawajuagi kusubiria embe liive, wao wanakuambia embe linatakiwa kuliwa na chumvi, yani likiwa bichi bichi pale basi linatakiwa kuliwa na chumvi. So hawa watu washindwe kabisa na walegee kwa mtoto wetu Princess Tiffah mpaka asome amalize, then aje apate mtu ambaye wataendana. Kipindi hicho Diamond Platnumz na Zari tayari watakuwa wamekwisha kuwa vikongwe. So Tiffah ataolewa na mtu ambaye anaendana naye, mtu ambaye ye mwenyewe atamchagua. Wale ambao mmezoea kula maembe na chumvi kidogo hapa mshindwe na mlegee. E bane, Zari the Boss Lady ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe ufuatao kwa mtoto wake Princess Tiffah. Hii ni baada ya kupost picha moja safi kabisa na murwa. To be honest, nimeipenda sana hiyo picha as you see. Kisha kuandika, "Oh darling, look at you. I mean look at how you turning out. Happy birthday heiress." Anamaanisha amefurahia sana kwa kumuona mtoto wake akiwa amependeza, that's why anashangaa, "Oh darling, look at you." Kidogo leo mtaalamu wa mambo anavunga kuwa mzungu mzungu fulani hivi. Aliendelea kwa kusema, "I mean look how you turning out. Happy birthday heiress." Anamaanisha happy birthday, mfano wa siku yako kuzaliwa, mrithi wa kike wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. E bane, huyo ndo Princess Tiffah. As you see, akamependeza kweli kweli, mashallah. Mwenyezi Mungu amlinde na mpe maisha marefu. Diamond Platnumz pia kwa nyuma aliamua Kuja na kumpost Princess Tiffah, kisha kuandika Princess, akaweka emoji za keki keki, kisha kusema daddy loves you, akaweka emoji za makopakopa, anampenda sana mtoto wake ujamaa. Hakuishia hapo, alipost picha nyingine pia akasema the princess was born, akamtag Princess Tiffah kwamba leo hii princess amezaliwa, akamtag Princess Tiffah. Ebane, wewe pia uko uliko unaweza kumtakia maisha marefu Princess Tiffah kwa kuandika ujumbe wako sehemu ya comments hapo chini, I mean comment section. Pia bibi wa Princess Tiffah kwa nyuma, namwongelea Bi Sandra Mama Dangote, mke wa Imrari Jones wa Nkoshamte, alikuja na kusema happy birthday mtoto Princess Tiffah, roho yangu mimi, kipenzi cha Mama Dangote, bibi anakutakia maisha marefu yenye baraka tele, jua bibi anakupenda sana sana. Princess Tiffah akamtag mara mbili, Tiffah mwenye latifa zake mjini, akiweka emoji za makeki keki. So leo hii jamani, ni siku ya Princess Tiffah, ni siku ya Latifa Nasib Abdu Juma aliyezaliwa tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2015. Leo hii tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2019 anatimiza umri wa miaka 4. Drop your wishes hapo chini, amtakie maisha marefu mtoto wetu, mtoto mzuri kabisa mashallah. As you can see leo hii Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wameweka tofauti zao pembeni na kuamua kumtakia maisha marefu mtoto wao kwa upendo na moyo wote. Kama ulikuwa ufahamu, kuna habari moja ambayo muda si mrefu nitakupa hapa. Hivi unafahamu kwamba Diamond Platnumz ana watoto kama wanne, ana watoto wanne, au ukimtoa yule ambaye yuko tumboni mwa Tanasha Donna atakuja kuwa watano. Na imani wewe unawafahamu watatu tu. Anajua unamfahamu Princess Tiffah, anajua unamfahamu. Ngoja niongee kwa sauti ya chini kidogo. Hii habari sema na kuwekea muda si mrefu, so unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu chini ya video hii, akisha bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kuipata punde tu nitakapoiweka. Ukimtoa Latifa, Princess Tiffah, ukimtoa Prince Nillan, ukimtoa D Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, ana mtoto mwingine wa nne ambaye ndio mtoto wake wa kwanza na alimpata akiwa huko jijini Mwanza. I mean mwanamke ambaye amezaa naye anatokea huko jijini Mwanza. Huyo mwanamke alipata mimba 2010 na Diamond Platnumz mwenyewe amefunguka kwa mdomo wake kwa mara ya kwanza kabisa. Nitakuwekea hapa, nimekuambia. So unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha kuna kengele itakuja, kisha pia nayo unaibonyeza mara moja tu utaipata on time kabisa. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia, natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ebane, leo ni siku ya Princess Tiffah. Hebu enjoy picha zake hapa pamoja na video ambazo zinamuonyesha Princess Tiffah akifanya yake, then tukutane muda mfupi tu baadaye, tumwage au tusaule au umbea au dakudaku wa Diamond Platnumz na mtoto wake wa kwanza ambaye alimpata mwaka 2010 huko jijini Mwanza, na yeye mwenyewe amefunguka kwa mdomo wake. Langu jina au Behind the MIC, ndio nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ.
Then you do this, you cut it out, and you pull it, and you put it back outside.
Oh yeah?
Then the bird eats it. Then
The bird eat it.
yeah.
So you're gonna take this to the bird so that they can eat them.
Yeah.
But why?
Because they're going to eat them.
Why can't you cut your hair and give them to the bird?
Huh?
Cut your hair. Go feed the bird.
That bird is going to bite you.
The bird is going to bite me.
Yeah.
I am gonna slap it. I will slap it.
Don't slap it, they will come here.
They will?
They'll fetch you.
Remember when I was kicking the ball?
Huh?
Remember when we were kicking the ball? I will kick them like the ball. Kick.
No.
Hmm?
The bird eats it and I throw it outside.
You throw it outside.
Yes.
What are you gonna get when you do that?
And I throw it outside and I pull this one.
Which one?
This one.
This one. You not take them off as well.
Yeah, I can pull it like this, then the bird eats it.
You pull it.
Huh?
You're gonna pull it.
What's this?
What is this?
Yeah, what's this?
This is the hair.
What's this?
The hair, I don't know how to explain it in English, my friend. My English is not good.
Is it the hair?
This is the hair.
What is this one called on the chest, Monty? On the chest as well?
Mama? Mommy?
The hair.
Yeah, pull it out like that.
No. So should I take them off?
Yeah.
I look like Mama Tina.
I was pull it out and put it right and straight outside, and the bird come eat it.
I should take it out, put it out the side so the bird come eat it.
Yeah, come eat it and pull it out and eat it out, Mama. Yeah.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.